Ni nani? Alafu mkishamkaribisha apate watu wa kumleta kwa madhabahu. Mutheu, where are you? Mutheu. Nani mwingine? Mutheu and who else? What? Na, and Jerry, where is Jerry? Jerry, where are you? Jerry, where are you? Haya, jitayarisheni ili muweze. John akishamkaribisha hivi, mulete mnenaji wa neno kwa madhabahu. Now wale ambao wanaenda kuketi chini na kunenewa neno watashangilia, si ndio? Haleluya! Jogona, karibu umkaribishe, halafu aletwe kwa madhabahu, si ndio?
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Jason na sasa mimi ndio nakuja kunifundisha sasa. Ningetaka sasa kuinvite mwenye anakuja kutuletea neno. Please kuja kwa madhabahu.
Praise God. Praise God once more. My name is Ogurusi Blessing, Bishop Blessing. Amen. Mnaweza keti. Sasa, semeni sasa. My topic today is about fear. Yeah. First of all, what is fear? Na leo si watu wakubwa, leo nataka watoto. Leo ni siku yetu. Yes. Njeri, mambo. Si uniambie what is fear?
Praise God. Praise God once more. Kwa majina naitwa Regina, nimeokoka nampenda Yesu. Na pia it means kuogopa.
Amen. So, fear ni kuogopa, ni Kiswahili. But hiyo hadi sasa nikanda mwita Rev Benson. Hi.
I Bishop.
Can you remember ulitufunzanga siku ya seminar?
Yes.
What ilikuwa which topic?
Ilikuwa the topic was about fear.
And what is fear?
Fear, okay, naweza define kwa Kiswahili ni ile hali ya kuwa na hofu katika moyo. Unaweza kuwa na hofu ya kuogopa kitu fulani. Hiyo ndio fear.
Amen. Mpigeni makofi. Sivyo, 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 sivyo. Wewe sivyo. Mnapiga 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 1 1. Sasa anzeni. Na mtapigi makofi nampiga 5. Aya, start. Yeah. Yes. So, today I want to teach. My topic is about fear. Amen. And today, nimejifunza fear art. Fear is the greatest weapon of devil. Shetani anatumianga. Oh, asante. Fear is the greatest weapon of the devil. Shetani anatumianga Uoga kuattack watu wengi. Amen. So today I want us to go on the book of Isaiah 41 verse 1. Oh, yeah. Mjafika? Nataka mtoto anisomee. 40, 41 verse 10.
Mtoto.
Praise God. Nasoma Isaiah 41 verse 10, it says, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Amen.
Amen. Sit down. So inamaanisha hatufai kuogopa kama Mungu ako nasi. Amen. Na pia I will strengthen you and help you. Strengthen ni nini? Yeah. Tumeona mko church. Amen. Atakutia nguvu na atakusaidia. Amen. Na what is righteousness? Yes, amen. So inamaanisha kwa kila jambo Mungu ako pamoja nasi. Hatufai kuogopa kama Mungu ako nasi. Amen. Na pia bete, unajua ukiogopa hautaenda mbinguni. Sawa watoto? Sawa watoto? Mkiogopa mtaenda kwa shetani, mtaenda kwa Mungu. So yeah. Tuende kwa kitabu ya Psalms 34 verse 4.
I sought the Lord and he answered.
Si wewe, watoto, watoto, watoto.
Watoto wako wapi? Twende haraka. Watoto haraka haraka tafadhali.
Psalms 34 verse 4. I sought the Lord, and he answered me. He delivered me from all my fears.
Amen. Sit down. Salt, salt, what is salt? Yes. So Mungu anatafuta And he answered, "He delivered me from all evil." What is delivered? Eh? Komboa. Oh, akakukomboa kutokana na uoga. Amen. So Mungu anatuonyesha hatufai kuogopa. Amen. Yeah. Na those who look to him are radiant, their faces are never covered with shame. Amen. So inamaanisha uso yetu haijafunikwa na shame, shame, shame. Oh, aibu, aibu. Aibu. Saa hiyo aibu ndio Mungu saa hataki kutuondolea na pia God hawezi fanya na mtu mwoga kazi. Amen. So we should be courage, confidence, and we should have even faith with him. Amen. Yeah. So let us go the book of Romans, Romans 10 verse 17. 10, 10, 17.
Nitasoma. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ.
Pardon, pardon, pardon.
Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ.
Amen. So inamaanisha faith come by hearing the word of God. Amen. So okay, shetani anatumia uoga na Yesu anatumia faith. Amen. So there is two difference there. Sawa. Shetani anatumia uoga, Mungu anatumia imani. Amen. And when the Bible says fear, it does not mean you should feel fear. Sawa? And inamaanisha, it means when you feel fear, don't run away, but stand firm. Amen. Amen. So inamaanisha kama uko unasikia uoga, usiogope na usikimbie, stand firm. Amen. So stand firm and keep going forward. Amen. Shetani anatumianga uoga kwa sababu kuattack watu, kwa sababu hiyo ndio njia yake ya kuweza watu. Amen. Na pia Mungu anatumia imani, na pia even hiyo fear it's like a spirit. Fear ni spirit. Amen. Na hatufai kuwa na uoga, sawa? And And trade fear for faith. Amen. And the story that protects you from your fear is the story that imprison you. Amen. Story unayesikia kwa watu ni inaweza kuwa ni nzuri ama ni mbaya. So unachagua, yani unasikiliza ile kitu nzuri. Amen. Unajua unaweza ambiwa story yani kitu mbaya hospitalini, usikie uoga, ajali barabarani mnaonanga kwa news. So hiyo inakuingisha uoga. Amen. So inamaanisha tusikuwe na uoga. And one way to overcome fear, one is reading Bible. Amen. And two is praying and fasting. Amen. And another one is hadi pia kusikiliza gospel songs. Yeah, hiyo ni poa. Hiyo inasaidia ku overcome temptation. Amen. Na ukiogopa utasahau kile Mungu amekufanyia. Wacha usione vitu, yani ukiwa na uoga unaweza hadi sahau vitu Mungu alikufanyia, vitu amekufanyia. Amen. And at the book of Hebrews, Hebrews 11 verse 1.
Hebrews 11:1. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. 2. This is what the ancients were commanded for.
Nimesema 1:1. Amen. So, without faith, it's impossible with God. Amen. Without fear, without faith. Without ngoja. Oh, kama una imani haiwezekani. Amen. So, and we should rebuke the spirit of fear. Amen. And we should cast all imagination. Kuna imagination inaweza kuja na inakuja ni kutokana na uoga. Amen. We should rebuke them and casting them down. Amen. And we should not determine ourselves. Amen. Na hey, let's go in the book of Revelation. Revelation 21 verse 8.
But the coward, the unbelieving, The vile, the murderers, the sexually immoral, those who practice magic art, the idlers, and all liars. Their place will be in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death.
Amen. So what the meaning of coward? Watu waoga, si ndio? Tunaona pia watu waoga bado watekwa kwa hiyo category. So inamaanisha watu waongo, watenda dhambi au wengine watenda tu njia moja. Amen. So inatuonyesha hatufai kuwa na uoga. Amen. So ukiwa na uoga hautaendelea mbele. Amen. And pia fear comes by hearing. Sawa. And God help us to overcome fear, the spirit of fear. Amen. So, the topic of today itaishia hapo na neno itaendelea.